Paka wangu wa thamani, nifananishe na nini? Shonde majirani, sitaki shida na ninyi.
Unaogopa nini?
Umenitisha Pashambe. Sijakuzoea na mavazi.
Nikiwa kwenye kazi zangu za usiku, mara nyingi huwa navaa mavazi haya. Kwa wewe sema shida yako, nini kilichokuleta?
Sawa. Pashambe, mimi nimekuja kwako hapa kuongea jambo moja tu na wewe. Mimi kaka kaniagiza nije nikuombe msamaha. Ikiwezekana ili jambo la paka tuachane nalo, eh? Pia kanipatia hata pesa nije nikupatie ili kusudi ili jambo liishe. Eh? Sasa sijajua wewe unaamua vipi hapa ndugu yangu.
Nisikilize ene. Ugomvi wangu mimi na kakako Mwakatobe usipende kuingilia. Na kamueleze kakako Pashambe hahitaji chochote, anamtaka paka wake.
Sasa Pashambe, sisi ni ndugu. Tumejenga ukaribu wa muda mrefu tu. Sasa unaonaje hili jambo tuliache, eh? Tusamee, tusamee tu Pashambe. Eh? Basi ikiwezekana pokea basi hela ndio nataka kukupa sasa hivi.
Nisikilize. Hata ukinipa 500,000, milioni 10, mimi sitaki. Mimi namtaka paka wangu. Na kitu ambacho kijui, thamani ya pesa naijua, thamani ya paka naijua. Ninachotaka mimi sio pesa, namtaka paka wangu.
Paka wangu, jamani, paka wangu, paka wangu, paka wangu.
Pashambe. Pashambe. Kaka. Kaka. Kaka.
Nani? Eh? Wewe bwana vipi? Eh? Mbona asubuhi asubuhi kabla kuku hajanya, kabla jogoo hajawika, unakuja unagonga gonga hodi, una kazi ya kufanya? Haya kulikoni? Kimekuleta nini hapa?
Kaka. Jana nilibahatika kukutana na bwana Pashambe.
Wewe?
Yaani nimemuelezea kila kitu. Nikampatia mpaka pesa akakataa. Yaani kabaki na msimamo wake ule ule, amtaka paka wake.
Eh, yule ajichetua eh? Ajizima data. Yaani umempa hela anakataa. Hivi yule kichwa chake kina akili kweli? Kuna vichwa vya habari na vichwa vya akili timamu. Yule akili timamu hana, yule taila. Sawa, mimi labda tu nikwambie. Yule chizi, unampaje hela mtu anakataa? Kisa paka, na mimi paka sirudishi. Achana naye. Achana naye. Mimi paka sirudishi, kama kakataa hela, kichwa chake kizito. Kuna vichwa vya habari, eh bwana, na kichwa timamu. Yule kichwa chake cha utaila. Bwege tu, asikuzingue. Mimi paka sirudishi.
Kaka unajua kumbuka kuna maisha eh?
Eh, kuna maisha afu kuna maisha club. Msinitishe, mimi sirudishi paka. Nawaambiaje? Akitaka na mimi nataka. Atakavyokuja ndo atakavyompokea hivyo hivyo. Sirudishi paka. Kama ana uwezo apambane na mimi. Ubaya ubwela. Hana lolote, atakavyokuja ndo nitakavyompokea hivyo hivyo. Sirudishi paka na hamna lolote atakakolifanya. Mchumba tu, mchumba kijinga. Akaja sasa mpaka nimesahau asubuhi domo linanuka pwia. Eh, nilikuwa napiga mswaki huku domo linanuka pwia. Unakuja kuja asubuhi unapiga piga hodi tu. Sijamalizia kupiga mswaki bwege. Eh. Kula.
Sawa, jisosomole paka yangu, kula. Yaani wewe ndo nakutegemea. Ninachotaka chochote unanipa. Nitake nini mie? Nishajipata, nimejipata. Paka naye na ninatamba naye. Na hamna yoyote atakayenifanya chochote. Ubaya ubwela. Ukitaka na mimi nataka. Paka naye na ninatamba naye. Kula paka yangu, kula. Kula. Tena wewe nitakupeleka kwa Shishifudi pale. Bana, na kuagizia biriani la samaki. Unakula biriani la samaki pale. Unajitafuna, unajisomola. Sawa, eh? Kula, kula baba. Kula, jisikie uko nyumbani baba, kula, kula. Na leo jioni nakuahidi wewe naenda kukuletea papa. Bonge la papa, uhangaike nalo unakula. Kuna sehemu wanauza papa Kimboka pale. 3,000 tu unapata bonge la papa, unahangaika nalo. Nakununulia papa baba, unakula wewe, unajisosomola. Sawa? Ehe. Kula kumaliza. Bwana, kula kulumangia. Kula, nishajipata mie. Paka naye na natamba naye. Namna bwege yote atakayesumbua. Kula. Kula, nitake nini ni? Paka naye na natamba naye. Ubaya bwela. Hamna yoyote atakayezingua. Nishajipata mie, nitake nini nimejipata. Jamani, Mungu anipe nini mie? Paka naye na natamba naye.
Ale usimchezee chatu. Oh chatu atakutafuna akiukosa muhogo.
Bwana Shedafa, vipi ndugu yangu?
Niambie ndugu yangu. Bwana safi.
Haya wapi?
Ndugu yangu mimi naenda hapa mbele. Kuna mjinga namdai pesa yangu. Yaani kila siku huyo mwamba tukikutana naye ananizungusha ananizungusha. Sasa leo hivi ninavyoenda huku kama hajanipa pesa yangu basi wewe jiandae kunitoa polisi.
Ah, Shedafa, hayo mambo ambayo unataka kuyafanya sio mazuri. Kama kuna mtu anakusumbua alafu unamdai, tumia sheria. Mbona sheria zipo? Kama ni msumbufu unampeleka hata polisi. Hayo maamuzi ambayo unataka kuyafanya yatakuja kukukosti baadaye, sio mazuri. Achana naye bwana. Ha, vipi lakini?
Mungu ni mwema.
Unajua kuna kitu kinanisumbua kidogo. Nahitaji kukifahamu kupitia wewe. Kwa sababu katika maisha bwana, ni bora ukakosa pesa lakini ukapata hii akili. Haya mambo ambayo anayafanya Pashambe kibinadamu, mimi binafsi ninavyoona Pashambe hana akili timamu.
Wewe sungura tope. Haya, huyo mumeo yuko wapi?
Mume wangu hayupo, katoka. Sijui ulikuwa una shida gani?
Katoka na ngoma gani bwege? Aje nakwambiaje? Sijajivaa mjanja, ubaya ubwela. Ngoja nimuonyeshe.
Mbona sikuelewi na maana gani?
Nakwambiaje? Ubaya ubwela. Akija atajua namaanisha nini. Hii alama akiiona tu atajua namaanisha nini. Sungura tope. Le, habari anayo. Naita ujinga.
Au wewe unavyoona Pashambe yuko sawa kweli?
Kwenye hili swala la Pashambe hata mimi kidogo najiuliza maswali kama unayojiuliza wewe. Unajua sio kitu rahisi. Yaani mtu kweli unashindwa, unapewa pesa tena unaambiwa chagua pesa uitakayo. Unakataa kisa paka. Paka atakusaidia nini? Mimi nafikiri yule jamaa atakuwa na maana yake nyingine upande wa pili. Ila tuachane na hayo kwa sababu kila mtu ana maisha yake binafsi. Lakini kama nitapata bahati ya kuonana naye, mimi nitajaribu kumshauri. Ni bora achukue hiyo pesa kwa sababu mapaka wapo wengi tu hapa mtaani, tutatafuta paka mwingine huko, tutakamata, tutamletea pale.
Yaani ni bora angalau kidogo angesema hata mbwa anaweza kumsaidia. Sasa paka na nini babangu? Paka. Si vizuri, si vizuri kabisa yani. Bwana mimi naza nyumbani bwana.
Haina shida. Mimi ngoja nirudi hivi.
Sielewi.
Kama nilivyokuambia bwana.
Bwana.
Ukiona vipi kuna uwezekano mimi nishaenda jela. Huyu bwana mimi nikimkuta huku leo kinawaka.
Usilie mke wangu, na wala usiogope. Hii alama mimi naijua ni ya nani, na tutaendelea kuishi vizuri na maisha yetu yatazidi kuwa mazuri.
Ila inatakiwa nihakikishe nampata paka wangu.
Sawa mume wangu, fanya hivyo ili maisha yetu yaendelee kuwa mazuri.
Usijali mke wangu, na leo ndo leo, nitahakikisha lazima jambo liende vizuri. Umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Ondoa hofu.
Mume wangu, kwa nini usirudishe paka ili tuishi kwa amani?
Eh? Nirudishe paka ili iweje? Mi paka sirudishi, sawa? Paka viumbe kama viumbe wengine, sawa? Paka tunayo na tunaishi nayo, na mi paka naishi naye ndani. Sirudishi paka mimi, simwogopi mtu yoyote.
Ila kama unajiamini sawa, ila hili lishakuwa tatizo.
Tatizo? Tatizo gani? Acha kuogopa wewe, acha ubwege. Hamna tatizo lolote. Mi paka naye na naishi naye, na yoyote hawezi kunifanya. Wewe unamwogopa Pashambe? Mtoto mdogo tu. Kama anaweza kuja aje. Atakapokuja ndo nitakavyompokea hivyo hivyo. Hawezi kunifanya lolote. Ubaya ubwela. Ele, wewe unaogopa ogopa. Wewe tulia.
Lakini mume wangu, kugombana gombana hivi sio vizuri. Kama tatizo paka, si bora umpelekee tu ili tukae kwa amani.
Paka sirudishi bwana. Liwalo na liwe. Mimi nimempenda paka. Liwalo na liwe. Akija kwa lolote, akitaka na mimi nataka. Ubaya ubwela. Hawezi kunifanya lolote. Wewe tulia. Kaa kwa pateni. Bonyeza reli. Sawa? Nyuti. Sawa? Tulia, minya, vunga. Sawa mama? Tulia.
Sawa, mimi nitasema nini sasa unavyodhani? Jamani, kwema.
Kwema vipi?
Mimi kama unavyoniona. Kwanza nashukuru Mungu sana nimekuona. Unajua kuna kitu mimi nashindwa kukielewa kabisa. Kwa nini mume wako na mume wangu wanagombana?
Yaani hicho ni kitu ambacho na mimi najiuliza sana. Na nilipothubutu kumuuliza mume wangu, jibu alilonipa hata lijaniingia akilini. Eti anasema kisa paka. Paka ndio ugomvi mkubwa kama huu. Mpaka watu wanashindwa kusalimiana kwa sababu ya paka. Mimi hata sielewi.
Unajua mimi nazidi kuchanganyikiwa kabisa. Hata mume wangu naye nashindwa kumuelewa kabisa. Hivi kwa maisha ya halisia, maisha tunayoishi. Hivi kweli paka watu wanaweza kugombana kisa paka? Wanafikia tu hata waongei kabisa kisa paka kweli? Au wana mengine ambayo sisi hatuyajui?
Ndugu yangu, wenyewe wanadai kwamba ni paka huyu. Tena kibaya zaidi, mume wangu nilivyomuuliza, alichonijibu kaniambia paka na mimi mwenye thamani ni paka. Yaani ni bora nipotee mimi kuliko paka. Inakuingia akilini? Mimi tena nitanyanyua mdomo wangu kumshauri kitu juu ya huyo paka wake. Aka yangu macho tu sasa hivi. Siongei lolote juu ya hilo jambo la paka. Naangalia mwisho wake unaishia wapi.
Unajua sishangai kwa nini? Majibu anayokupa mume wako na majibu anayonipa mume wangu, hayo hayo hayatofautiana kitu chochote. Yaani hadi nakaga najiuliza, huyo paka hana umuhimu gani hadi wa kusema kwamba mke wangu sio bora kuliko paka? Hivi kwa kitu kinakuingia akilini kweli? Katika masuala ya paka tuachie wenyewe. Sisi tusijihusishe kabisa, tu wapenzi watazamaji tu. Tu tunaangalia we hadi mwisho wake utakuwaje. Tusije tukagombana tena mimi na wewe bure kisa paka. Sasa mimi kwanza ni mwai mzee wangu. Si unajua ana kelele sana. Nikichelewa tena hapa.
Mwakatobe. Mwakatobe.
Mwakatobe?
Atakuwa hayupo huyu. Atakuwa hayupo.